Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu ametupa tena siku nyingine mbele yake, tukiwa tunaendelea kutafakari yale ambayo ametupa kutafakari katika majira haya. Somo letu ambalo tunaendelea nalo ni kutambua na kujenga uwezo na umilisi wa huduma nje ya kuta za kanisa au nje ya majengo ya kanisa. Tumekwenda nalo kwa wiki tatu nne. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tunaendelea kuona au kujifunza Mungu akishughulika nasi katika maeneo yale ambayo tuliona kule nyuma kwamba ni maeneo yenye kuathiri jamii. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tukatazama tukaona kwamba si majira yote au wakati wote kwenye Biblia tunakuta mistari kama tunavyoitaka. Bwana asifiwe. Unajua kuna kutaka mstari kama unavyotaka. Unataka umsaidie ndugu yako asilewe, unamwambia pombe ni dhambi. Na yeye anakuuliza nionyeshe mstari ambao pombe ni dhambi. Sasa huo mstari haupo kwenye Biblia. Usijaribu kubishana na watu ukalazimisha kuambia Biblia imesema pombe ni dhambi. Ila kuna mistari mingi yenye makatazo. Bwana asifiwe. Tuliangalia. Kwa hiyo wakati mwingine tunatamani katika kumtumikia Mungu kuchomekeza vitu vyetu kwa kulazimisha moja kwa moja kwenye Biblia, na havipo. Lakini Mungu ameweka mambo mengi ambayo tusipotaka kuwa wabishi na kuminyana yapo. Nilitoa mfano wa utatu. Neno utatu pia haliko kwenye Biblia. Trinity haipo. Lakini tunajua Biblia explicit, yani kwa ufasaha kabisa imefafanua kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pia tunachokitafakari, haya maeneo saba hayako explicit kwenye Biblia kimstari kwamba kako pale. Haya maeneo uchumi ni haivipo. Lakini tunajua vinatuhusu, na uzuri kwa sababu tunakwenda na maandiko tunayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie tufungue mioyo pia, lakini na akili zetu na ufahamu wetu tunapojaribu kutafakari na kuelimishana, tuache yale ambayo Mtume Paulo kuna kipindi alilisaidia kanisa akasema, na mabishano na majibizano ya kipuuzi, not necessary. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaweza tukatafakari mambo mawili matatu na tukamwona Mungu yuko pamoja nasi. Nikiamini kwamba siku zijazo tunaweza tukapata nafasi ya kumaliza hili somo siku mbili zilizobaki. Leo natamani ni combine kile kipengele cha eneo la uchumi tumalizie, lakini pia turukie pia kwenye eneo la familia, ili tuwe tuna tafakari haya maeneo kwa pamoja. Bado natamani tuendelee kutazama eneo la uchumi au mlima wa uchumi, ambao tumesema mlima huu adui aliyeko juu ya mlima ni Mkanaani, tafsiri yake mfanyabiashara, mchuuzi, ni hali ya kupenda fedha. Falme juu ya mlima ni Mamon. Tumeisoma ile kwenye Mungu fedha. Mamon ni Mungu fedha. Mathayo 6:24 na Luka 16:13. Na roho tawala hii ya Mungu fedha huleta majivuno, kukosa kiasi na ulafi. Tukaona huduma inayoweza kusimama dhidi ya roho ya Mkanaani ni huduma ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Huduma inayoweza kucontrol uchumi ni huduma ya kinabii. Nyakati za mfalme Ahabu, Wote tunakumbuka kwamba Ahabu alikwenda akaoa mwanamke ambaye si Myahudi, ni katika wale ambao Wayahudi wana wa Israeli wameambiwa msioe katika hao wana wa nchi. Lakini Ahabu akaenda akaoa mwanamke anaitwa Yezebel, akaja na miungu yake na akalisababisha taifa la Israeli kukengeuka. Kuna Biblia moja inaitwa The Halley's Bible. The Halley's Bible. Hii Biblia inatoa taarifa kidogo za ziada. Itachukua paragraph kwenye Biblia, lakini itakwenda itaweka na matukio ya kihistoria, itakwenda itaweka na ushahidi wa kimazingira. Kuna teknolojia inaitwa archaeology. Archaeology ni elimu ya mambo ya kale, kuchimba mabaki ya mambo ya kale au kutafuta mabaki ya mambo ya kale ili kubackup, kusaidia historia zile za maneno tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa mfano tunasema Waarabu walitawala Afrika Mashariki au Tanzania mwaka huu mpaka mwaka huu. Ushahidi wake uko wapi? Sio kama naeleweka. Tukienda Bagamoyo ule ushahidi upo, si ndio? Tukienda Kilwa ule ushahidi tutaukuta, tutakuta kule kulikuwa na kasri ya mmoja ya wafalme au mtawala wa Kiarabu aliyekaa kwenye ile Afrika Mashariki by then. Kwa hiyo tukisoma habari za Waarabu walivyotawala tukaona yale, tunaona yes. Lakini pia tunaweza tukasema labda Wachina miaka 1800 iliyopita walikuwa wanafanya biashara katika Afrika Mashariki, au walifanya biashara na maeneo ya kati ya Tanzania. Huo ushahidi uko wapi? Au ni mtu tu kaamua kutunga story? Sasa archaeologist wakienda Dodoma watachimba chimba, watapata mabaki ya vyombo vya China vile porcelains, sahani, mabirika, vyungu vya udongo na maandiki. Kuna maandiko ya Kichina. Kwa hiyo unaleta mahusiano ya moja kwa moja ya kile unachokisoma na kile unacho, na inajenga zaidi imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo The Halley Bible imejaribu kufanya hicho kitu. Unaweza ukaitafuta, sijui ukipata itakuwa kiasi gani hard copy, lakini mimi nilibahatika kuinunua kwenye wale wanaopanga vile vitabu chini. Wenyewe wakati mwingine hata thamani hawaijui, basi mradi twende, lakini nikapata pia na soft copy. Ukipata ukisoma inaweza ikakusaidia sana. Sasa kwenye Halley's Bible inaeleza sasa kwamba yani inatoa ushahidi mzuri sana wakati wa kipindi hiki cha Ahabu na Yezebel. Kati ya vitu ambavyo imetoa ushahidi ni kugundulika kwa makaburi yanayoonyesha au yanayodhihirisha mauaji ya kimbari. Kuna makaburi yalikutwa huko na hawa wanaochimba, yana mifupa ya watoto wadogo au wachanga, kwa sababu kati ya ibada za watu hawa ilikuwa ni kutoa watoto wachanga au wadogo kama sadaka kwa ile miungu. Kwa kuna kaburi lilikutwa na maelfu ya mifupa ya watoto wachanga. Kwa hiyo anatoa baadhi ya maelezo ya ziada kuhusiana na hiki kipindi. Lakini sasa kwenye the Halley Bible, kitu ambacho nilikuwa nataka kukisema hapa, inaeleza kwamba wakati huu wana wa Israeli walikuwa kama 10,000, milioni 10, samahani, milioni 10. Yani population yao walikuwa milioni 10. Mnakumbuka wakati Eliya anakimbia akasema, Mungu, wamewaua manabii zako, nimebaki mimi peke yangu. Mungu akamwambia hapana, kuna watu bado 7,000 hawajampigia goti Baali. Kwa hiyo kwenye kichwa cha Eliya Alidhani kwamba amebaki peke yake, lakini Mungu aliona kuna watu 7,000. Sasa Halley's Bible inasema wakati huu population ya Wayahudi ilikuwa milioni 10. Kwa tafsiri nyingine, katika watu milioni 10, 7,001, yani pamoja na Elia peke yake ndio walikuwa hawajakengeuka. Lakini tunaona ni nani aliyeligeuza taifa la Israeli limwelekee Mungu. Wote mnakumbuka Elia akaitisha lile pambano lile, manabii 850 wa Baali dhidi ya yeye peke yake nabii wa Bwana. Akatoa terms, masharti ya shindano. Tuombe Mungu atakayejibu kwa moto awe ndio Mungu. Wakaomba na kadhalika. Lakini kabla ya pale au baada ya pale, sikumbuki sequence, mtanikumbusha. Tunakumbuka pia alizuia mvua, si ndio? Kwa miaka mingapi? Na mitatu. Sasa ingekuwa siku za leo tungesema Elia ameweka vikwazo vya uchumi, si ndio jamani? Ameweka vikwazo vya uchumi kama ambavyo leo Marekani imemwekea Urusi kumlazimisha asivamie au atoke Ukraine, kama ambavyo leo Marekani na dunia inawekea makundi kama Hamas, akina Irani, akina nani ile nini South Korea, ni Korea Kusini Kwa yule mheshimiwa Panki yule rais mkorofi mkorofi, ni Korea Kusini au Kaskazini? Sasa mnisaidie jamani, mimi mwenzenu nimemwambia historia changamoto. Lakini tunajua kuna yule mmojawapo wa marais wa Korea. Najaribu kujitutumua tutumua na pambana pambana na kina Marekani. Tengeneza makombora ya nyuklia. Ni Korea Kusini eti? Yes. Anawekewa vikwazo vya uchumi. Sawa. Kwa hiyo Elia akatangaza vikwazo vya uchumi. Hakutakuwa na mvua kwa muda wa miaka 3. Tafsiri yake mifugo ife, mazao yakauke, au kusiwe na mavuno mpaka utakapokubaliana na mimi. Kwa hiyo manabii kazi yao au moja ya majukumu yao, wana majukumu mengi, lakini moja ya majukumu yao, sekta ndio wanaoweza kuendesha sekta ya uchumi au wanaoweza kufanya intervention, maingilio kwenye sekta ya uchumi, huduma ya kijamii, amini huduma ya kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye kila mlima iko huduma katika zile huduma tano inayoweza kusimama kufanya jambo hilo, na kuna maeneo mengi tu mengine ambayo tungekuwa na muda tungeweza kuona, na tukaona kwamba athari au kusudi kuu la utume wa kanisa, kusudi kuu la utume wa kanisa kwenye sekta ya uchumi ni kugandua na kuhamisha utajiri kwa makusudi ya ufalme. Kugandua na kuhamisha utajiri kwa makusudi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba utajiri wa dunia uliopo, utajiri wa kanisa uwe kwa ajili ya injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kulingana na ile Ufunuo 5:12, matokeo ni utajiri na kazi ya Mungu itakwenda sawa sawa. Tulisema jana tutaendelea kutazama uchumi katika level ya familia, uchumi katika level ya kanisa na kadhalika. Kwa hiyo leo tutatazama uchumi katika level ya familia. Sasa kwa sababu tunatazama uchumi katika level ya familia, acha pia tuangalie kidogo tuwe na utangulizi wa mlima wa familia. Kwenye familia, adui juu ya mlima ni Myebusi. Myebusi. Hii inasimama badala ya roho ya kukataliwa, spirit of rejection. Katika yote yanayoweza kutokea katika familia ni aidha mke kumkataa mume, mume kumkataa mke, au kukosa kibali kwenye moyo wa mwenzake, lakini wazazi kutengana au kuvunjika kwa ndoa, Pia kuna hali za wazazi kukataa watoto wao, hasa wanaume, na mara nyingi pia matokeo ya wanaume kukataa ujauzito au kukataa watoto wao, pia sasa katika yale mahangaiko na kufikiri kwamba huyu mtoto nitamleaje, aidha akiwaza kiuchumi kwamba nitamleaje nikiwa peke yangu, au akiwaza aibu kwamba sasa itaonekanaje, sijaolewa, siko kwenye ndoa na nina mtoto. Kwa hiyo akina mama pia wanakwenda wanatoa mimba. Ingawa pia kuna utoaji mimba ambao sababu sio hizo. Ndani ya ndoa, watu wako kwenye ndoa, hawataki, mtu hataki tu kupata mimba, anakwenda anatoa. Na hii ni roho nyingine, kama tutapata muda tutaitazama. Actually inaendana sambamba sana na roho ya Yezebel. Roho ya utoaji mimba ni kafara ya damu kamili kabisa. Kwa hiyo roho juu ya mlima huu ni roho ya falme juu ya mlima huu ni falme ya Baali. Wafalme wa Kwanza 18:21, ambayo inasimamia ukengeufu na upotovu. Ukengeufu na upotovu. Wafalme wa Kwanza 18:21, lakini Wafalme wa Kwanza pia 16:31 mpaka 32. Tuanze Wafalme wa Kwanza 16:31 mpaka 32. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebel binti Ethbaali. Akamwoa Yezebel binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali, akamsujudia. Akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. 18:21. Naye Eliya akawakaribia watu akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kilichotokea wakati wa Eliya ilikuwa ni hali ya ukengeufu. Kutokana na kile tulichokisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 16 ambalo nimetoka kueleza, hali ya au sababu ya mfalme Ahabu kumwoa Yezebel. Yezebel akaligeuza taifa zima la Israeli, maana sasa yakajengwa madhabahu ndani ya Israeli, madhabahu ya Mungu wa Yezebeli ndani ya nchi ya Israeli. Na alikuwa na manabii, Biblia inasema kabisa, ambao walikuwa na wahudumia wanakula mezani pa Yezebel. Kama mnakumbuka kwenye mlima wa Media tulisema mamlaka sahihi ni nani? Wainjilisti. Sio wainjilisti, manake wapeleka habari au watoa habari. Kama tungekuwa kwenye vyama, hawa watu tunawaita makada. Bwana asifiwe. Hawa ndio wale kabisa unawakuta wamevaa na mavazi ya chama chao na bendera za chama chao, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si mnaonaga? Kwenye vyama vyote utawakuta huko ICT Wazalendo, utawakuta CCM, utawakuta Chadema. Tungewaita wainjilisti, kueneza neno la ufalme ule, ndio kazi yao, kueneza au kupiga kampeni dhidi ya ufalme ule. Kwa hiyo ilifanyika kampeni kubwa na wana wa Israeli wote wakageuka. Lakini Yezebel akawa ameweka kabisa shule na centers za manabii. Ukisoma kwenye kile kisa kile, kulikuwa na kundi la manabii wa Baali, alafu wengine ni nini sijui ya miungu wananibabaishaga kidogo majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Soma vizuri huko, si Biblia mnazo? Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kulikuwa na makundi mawili, 450, 850. Na manabii wa Bwana wakati ule wamechanganyika, wamepotea huko na kadhalika. Kwa hiyo falme juu ya mlima ni roho ya Baali. Wenye kutakiwa au huduma inayotakiwa kujenga hiki kitengo ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo tunapoona au tukiona familia zinaporomoka, misingi ya familia inaporomoka, shida kubwa inatokea, walioshindwa kufanya kazi yao kwenye kanisa ni wachungaji. Halo, Bwana Yesu asifiwe. I hope sitatengwa. Bwana asifiwe. Ukiona pana shida, walioshindwa ni wachungaji. Na sasa nieleze mchungaji ni nani? Maana tusimtazame tu Lubandaja, si ndio? Na Restituta. Mchungaji wa kwanza ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba yangu, in the household, mimi ndio mchungaji wa kwanza pale. Lile ni kanisa. Paulo anaposalimia, anapoandika barua zake anasema nisalimie kanisa la nyumbani. Sasa angekuwa anamwandikia Sembeye, sijui angesemaje, maana sasa hana familia. Lakini angekuwa anamwandikia Margaret, angesema kanisa la nyumbani kwa Margaret. Nisalimie kanisa la nyumbani kwa Kilo. Sio CCT chaplains, no. Kanisa la nyumbani kwa fulani. Kwenye Agano Jipya, karne ya kwanza, kila familia ilikuwa ni kanisa. Na nilisema hapa, ukiona sijui watoto ndani ya familia wamepata mimba, sijui wamevuta bangi, sijui wanakunywa madawa, cha kwanza kabisa baba, wala sio mwanamke, wala sio mama, kwa sababu yeye ndio kichwa. Kwa mchungaji wa kwanza hapa wa kulaumiwa ni mwanaume ndani ya familia au kichwa cha nyumba. Lakini tunapokuja sasa haya makanisa madogo madogo yanapokusanyika pamoja, hii inaitwa fellowship. By the way, moja ya tafsiri za neno koinonia, neno la Kiyunani koinonia ambalo ni kanisa, ni fellowship. Lakini leo tukifikiria fellowship basi tunamwaza Sembeye. Kanisani tunamwaza Lubadanja. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa eh? Yaani picha tuliyotengeneza kwenye vichwa vyetu, fellowship ni kikundi fulani cha watu kanisani wanapenda kuomba na kufakulia na kwa sauti kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kanisa ni watu fulani huwa wenyewe wanaomba kwa kutumia liturujia. Yaani hizo ndio picha za kanisa tulilo nalo. Lakini in the Greek, Kiyunani, kanisa ni fellowship na usharika wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoletwa pamoja, lile ndilo kanisa. Kwa hiyo watu sahihi wanaotakiwa kuhudumu katika mlima huu ni wachungaji. Lengo la kwanza au kusudi au utume wa kanisa ni kuathiri mifumo ya kijamii ili kwamba taasisi ya familia ipewe kipaumbele. Kuathiri mifumo ya kijamii ili kwamba taasisi ya familia ipewe kipaumbele. Kati ya vitu ambavyo shetani amefanya sana au amejitahidi sana kuharibu ni taasisi ya familia ili ikose nguvu. Na by the way, matokeo kwenye ile Ufunuo 12 ni nguvu. Ili ikose nguvu. Msemaji wa Jumapili ile kabla ya hii ya iliyopita ambayo ilikuwa ni siku maalum ya CCT Fellowship, ile siku nyingine ilikuwa Moms, aliongea sana kwa habari ya familia. Dr. Grace Masala Kulangwa kaongea sana habari ya familia. Kama hukujamuelewa sijui utaelewa nini. Lakini shetani very strategic, kimkakati, kidogo kidogo, lengo lake ni kunyang'anya mamlaka ya familia na kuyaweka kwa watu wengine. Ameshafanikiwa huyo kwenye baadhi ya nchi. Nchi kama Sweden na Norway, Baba au familia imeshanyang'anywa mamlaka yake ya kiungu, yamewekwa kwenye serikali. Kwa hiyo wewe baba na mama ni kama mashine, ni kama incubator, mashine za kutotolea. Mkisha totoa, huyo mtoto atalelewa kwa mujibu wa taratibu za serikali, asichapwe. Akichapwa au akienda shule akasema baba ananiharas, ananiharas, yani huo unamfokea fokea, wewe unakunywa chai unamwaga mwaga. Akienda shule akasema baba ananiharas au mama ananiharas, polisi wanakuja kuchukua nyumbani. Baba amenichapa, polisi wanakuja kuchukua nyumbani. Suleiman anatuambiaje? Usimnyime mtoto mapigo, maana mapigo huondoa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huku kwa sababu kidogo Mungu bado yuko Afrika jamani, Bwana asifiwe, yuko kwenye serikali zetu pamoja na shida nyingine zote huko, sijui kwenye ufisadi na nini, lakini kuna maeneo unaona serikali inakaza msuli, inasema hili hapana. Ukija kwenye ushoga unaona tunakomaa komaa. Ukija kwenye hizi sheria za kijingajinga unaona tunakomaa komaa. Kwa tofauti na wenzetu kule, Mungu naona bado anasimama na viongozi wetu na serikali za nchi yetu kuweka bado misingi ya kiungu kwenye jamii na kwenye familia. Kwa sababu ikisha tangazwa hivyo kiserikali, wewe utafanyaje? Mtoto ambaye sasa huwezi ukagusa, yuko kama yai, na hutakiwi kumwambia wewe ni msichana au mvulana. Yaani yeye ndio ajipime afu aseme mimi sijui ni queer, sijui ni si mnajua LGBT sijui nini zile mimi fulani, mimi gay, mimi sijui nini, mpaka wengine hawajielewi ndio wanasema queer. Yaani sielewi mimi mwanaume, mimi usimwambie. Na mitaala shuleni na vitabu havitakiwi viseme she or he. Viwe neutral, gender neutral wanasema, gender neutral. Familia ina. Sasa huku kwa sababu serikali zimesimama bado, sheria zetu zimekataa. Mwalimu alisema ile Jumapili Grace, akasema sheria ya ndoa ya mwaka 71 mpaka leo bado inamtambua mwanaume kama breadwinner. Sasa kaja kivingine. Nimesema shetani ni mwana mikakati, is a strategist. Ye sasa kaingia wadada wenye shule zao na hali zao nzuri, wamejifanya maincubator. Mimi nataka tu mtoto nitalea mwenyewe. Ya nini pressure ya mwanaume? Si ndio? Lakini alisema sana kwamba malezi ya mtoto lazima ziwekwe values ndani ya mtoto. Lazima yawekwe maono, mipango na hayo, na hii ni kazi ya mwanaume. Lakini lazima ajengewe emotions, hisia, na hii ni kazi ya mama. Kwa sasa watoto wanaolelewa na mama peke yao, manake atakuwa strong in emotions, lakini hana uwezo wa kutazama nje ya hapo. Maisha ya kawaida, kukopu na mazingira na maisha ya kawaida, kwa sababu huko ndiko anakotakiwa kutengenezewa. Hayo mengine kutakuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo la shetani kwenye hii eneo ni kudhoofisha familia kwa kiwango hicho. Sasa nilitamani tutazame kwa pamoja familia, kwa sababu tutaangalia uchumi wa familia. Nikatamani nieleze kidogo huu mlima ili tunapokuja kuangalia ile, tunapoendelea kidogo na dakika zetu zimebaki chache, tuone msingi wa familia au huu mlima wa familia, then tunapotazama uchumi katika familia twende pamoja. Bwana asifiwe. Sasa uchumi katika familia. Uchumi katika familia, Uchumi wa Mungu, the economy of God. The economy of God. Kama tulivyoona kule mwanzo, Paulo anatafsiri uchumi au uchumi wa Mungu kama tendo la Mungu au mpango wa Mungu kuwaokoa watu wake. God's act or plan of salvation of his people. God's act, God's saving act or plan of his people. Kulingana na Waefeso ile 1:9 na 10 na Waefeso 3:2. Tulizisoma hizi, kwa hiyo naomba tusirudie. Lakini na Waefeso 3:9 mstari wa 3. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwenye kuokoa watu wake kwa mujibu wa uelewa wa Mtume Paulo ni mpango wa Mungu au tendo la Mungu kuwaokoa watu wake. Na wokovu katika muktadha huu unajumuisha mambo mbalimbali yakiwamo shughuli za kiutawala, kiuongozi na kadhalika. Haya tunayaona kwenye Agano Jipya na Agano la Kale pia. Sasa tutazame mambo machache kwenye muktadha wa kiuchumi. Kitu cha kwanza, kwa hiyo kwenye uchumi wa Mungu, sawa? God's economy kwenye familia. Uchumi wa Mungu kwenye familia. Kitu cha kwanza, Mungu ameibariki familia, ameweka baraka kwenye familia. Mwanzo 1:26 mpaka 28. God bless his household. God bless his household. Mwanzo 1:26-28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamume na mwanamke akawaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ambacho Mungu alikifanya ni kuachilia baraka kwa familia. Kwa hiyo huu ni katika mpango wa Mungu wa uchumi wa kiungu kwenye Biblia. Kitu cha pili ambacho alikifanya, kwanza labda katika hivi vitu kwenye kubarikia familia, tuna mambo mengi sana ambayo tunaona na yamechukua miaka mingi kadha wa kadha. Ndani ya familia kwenye hizi baraka zilijumuisha afya. Kwa tunaona wale watu wa mwanzo waliishi miaka 1000 takriban. Tukiangalia miaka ya Adamu, tukiangalia miaka ya waliofuata kina Seti na kadhalika. Mpaka baadaye tunapokuja kukuta mwanadamu ameanza kuasi, maovu yameongezeka, ile sura ya 5 Mwanzo 5, Mungu akapunguza miaka mpaka 120. Lakini kabla ya hapo kwenye zile baraka ilikuwa pia ni umri wa kuishi, tusisahau hilo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo sisi tunapoomba au tunapomtazama Mungu kwenye swala hili, pia tuombe restoration, urejezo wa Mungu kwenye hili eneo. Wanapata shida kidogo, kuta vijana miaka 20, 30 amekufa nini? Sukari, amekufa figo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kuna magonjwa ukiambiwa ni mzee hupati shida kidogo, si ndio? Lakini ukiambiwa ni kijana, mo pressure, engineer.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiambiwa unaumwa pressure, mimi nitakemea. Kwa sababu haupaswi kuumwa huo ugonjwa. Halo? Sijui kama tunaonaje kama kanisa. Kuna vitu huwa yani nilikuwa natamani kwamba kanisa kama taasisi, yani ya kwamba ingekuwa mimi. Si ndio? Mimi ingekuwa ndio taasisi. Yani ningesema hivi Wakristo tunapaswa kuumwa ugonjwa kweli? Kuna vitu kabisa tukitazama pale unaona hiki sio cha kwetu. Lakini sasa kanisa kama taasisi tunalitafasirije? Tunalitafakarije? Tunaweka msimamo gani kama kanisa na tunachukua hatua gani? Watu wangu waliotoka jina langu wakitubu na kunyenyekea. Yaani kuna vitu ambavyo lazima tufanye kama taasisi, si ndio? Yaani tuseme jamani, hii magonjwa ya pressure kwa vijana wa miaka 25 30 hapana. Kama kanisa pamoja, yani tunakwenda tunafunga, tunavaa nguo za magunia, tunajipaka majivu. Yaani mkakati mpaka kieleweke. Musa alimwambiaje Mungu? Usipokwenda nasi aondoki mtu hapa. Yaani kuna kitu wakati mwingine unaweka ubishi tu. Umesema hivi, soma Kumbukumbu la Torati 28. Umesema hivi Mungu, umesema hivi Mungu, umesema hivi Mungu. Sasa hiki tunachokiona sio hiki ulichokisema kwenye Kumbukumbu 28. Kwa tuambie, si tumekosa hatujajua. Kwa tunaweka majembe chini mpaka kieleweke. Tuambie, turekebishe, tusonge mbele. Musa akamwambia, usipokwenda nasi, uso wako usipokwenda nasi, aendi mtu hapa. Ukishaweka mguu namna hiyo Mungu lazima mtacompromise na Mungu. Of course watu wengine wanaona kama yani nini, kuna unajua kuna ule unyenyekevu au wokovu uliopitiliza kwamba kama unamlazimisha Mungu. Hapana. Juzi niliongea hapa tabia ya Mungu, si ndio? Akishasema lazima atimize. Kama hatimizi kuna tatizo ambalo sio la kwake, ni la kwako. Kwa hiyo sio mbaya ukamng'ang'aniza Mungu akwambie tatizo liko wapi. Sijui kama naeleweka eh? Sio swala la kumng'ang'aniza Mungu, ni swala la kukwambia tatizo liko wapi. Joshua baada ya kupiga ilikuwa nini? Jericho, akaenda Ai, wakapigwa. Anajua ahadi ya Mungu ni kushinda. Leo imekuwaje tumeshindwa? Kuna tatizo. Akarudi, akafanya censorship. Akatafuta, akafanya analysis, tatizo ni nini? Akaenda kwa Mungu nini? Akamwambia mna kitu ambacho hakiko sawa sawa. Kitu kilichowekwa wakfu au mna kitu najisi ndani yenu, kwa sababu waliambiwa kule mkifika teketezeni kila kitu. Kuna watu wakakuta kule sijui vipande vya dhahabu na nini, wakachukua wakarudi navyo kwenye mahema huku. Kwa hiyo Joshua akafanya screening nini, kabila kwa kabila linapita. Na ile unajua ilikuwa nani ile ramli. Bwana asifiwe. Unajua au hujui? Eh? Ni kama ile nani wanaofanya wale waganga wale, ukipita kama niwe vijiti vinagongana pa. Kwa sababu anasema alikuwa anapitisha kabila. Kwa hiyo anasema kabila ya Yuda, anapita yule mkuu wa mbari. Chwa. Kama kabila ya Yuda haijahusika ile alamu haipigi. Sawa. Kabila ya Ephraim chwa. Alamu haikupiga. Ikaja kwenye ile kabila ya akina nani walikuwa? Akani. Akani. Ilipokuja kabila ya Akani, alamu ikaita. Kama vile tu tunavyopita airport pale nini eh? Unapita kwenye, kama umebeba sijui kitu cha chuma chuma, ndio huyo huyo. Karamli fulani hivi. Kasome vizuri kitabu cha Biblia nani cha Mwanzo. Kile kikombe ambacho Yusufu alikiweka kwenye gunia la nani. Anasema ni kikombe cha uuguzi. Na ndio kitu kilichokuwa kinatumika kama alamu. Bwana asifiwe. Sasa sitaki kwenda huko maana yataleta mabishano mengine. Bwana asifiwe. Kuna vitu vigumu sana kwenye Biblia. So, kikombe cha uguzi, kasome vizuri Mwanzo, ambacho alificha pale kwenye kinani gunia la ndugu zake, afu baadaye akasema kawaiteni hao wameniibia kikombe changu. Akasema ni kikombe cha uguzi.
Baada ya ile kabila kuonekana kwamba sasa ni kabila fulani, lakini katika kabila kuna koo mbalimbali, ukaanza kupita ukoo kwa ukoo, ukoo. Ulipofika ule ukoo uliofanya kile kitu, alamu ikaita tena. Hivi ndivyo mtakavyoondoa uovu katikati yenu. Ndivyo Biblia inavyosema, si ndio? Uovu unaondolewa. Na unaondoaje? Yaani huyo mtu unampoteza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine serikali zetu zinavyofanya kama kibibilia fulani hivi, sasa wao wanapoteza watu wasiohusika. Kwa sababu yenyewe inasema, alafu kule kupoteza sio kwa siri kwenye Biblia, sio kwa siri. It's lawful. Inajulikana kabisa. Huyu amezini atatuletea laana katika nchi. Piga mawe afe. Kwa hiyo anapotezwa, watu wote wanaona anapotea. Sio unapoteza kwa siri, poteza watu wote waone anapotea. Tumshukuru Mungu.